Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nawiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema, kwamba leo ametupa kibali cha kuzungumza tena Mang'ola. Wote mnatambua kwamba kwa miaka 6 ya mwenda zake tulipita katika bonde la uvuli wa mauti, si ndio jamani? Mikutano ya siasa ikaharamishwa, demokrasia katika nchi yetu ikanajisiwa, tukalazimishiwa viongozi ambao hatukuwachagua, tukalazimishiwa watawala ambao hawana kibali cha Mungu kwa sababu hawajachaguliwa na watu wa Mungu. Matokeo yake nchi yetu imeendelea kuwa nchi ya mateso, nchi ya maumivu, nchi ambayo wananchi wake wanaelekea kukosa tumaini. Ndugu zangu wa Mang'ola, sisi ni sehemu yenu kwa sababu ninyi mmekuwa wana mageuzi, mmekuwa wana CHADEMA wa miaka mingi. Kwa hiyo sihitaji nguvu kubwa ya ziada kuwafahamisha wananchi wa Mang'ola wajibu wao. Tayari mlishajitambua, mliporwa ushindi wenu. Hongereni watu wazuri wa Mang'ola. Ila tukumbushane mambo machache ya msingi ili mikutano mingine miwili iliyobaki kwa siku ya leo tukaweze kuitekeleza na kuikamilisha. Nilipokuwa nimekaa kwenye kiti nazungumza na mwenyekiti wa chama cha CHADEMA wilaya ya Karatu, kama alivyozungumza Lema, hapa kwenye hii kata ya Eyasi ambako kuna ziwa Eyasi lenye rasilimali za kutisha, ardhi nzuri ya vitunguu ya kutisha katika Tanzania nzima, vitunguu bora vinatoka Mang'ola. Historia ya Mang'ola na vitunguu inajulikana, sio Mang'ola, Afrika Mashariki na duniani. Lakini ukipita juu unaona umaskini wa Mang'ola. Watu wa Mang'ola, watu wa Eyasi, mmepakana na Ngorongoro, mmepakana na Manyara, mbuga ya wanyama, mmepakana na mbuga nyingine kule ya Tarangire ambayo leo imeunganishwa na Manyara. Ni watu ambao Mungu amewaweka katikati ya neema. Wilaya ya Karatu ina ardhi kilomita za mraba 3,000. Katika kilomita za mraba 3,000 za Karatu kuna ardhi ya kulima zaidi ya kilomita za mraba 1,000. Kuna hifadhi za misitu, kuna mbuga za wanyama. Yaani ninyi watu wa Karatu, watu wa Mang'ola, watu wa Eyasi ni watu mlepewa baraka. Na Mungu alivyogawa baraka zake hakufanya makosa, kwa sababu wote tunaamini Mwenyezi Mungu hana makosa, si ndio jamani? Akawaweka katikati ya dunia yenye baraka. Yaani inawezekana watu wa Eyasi hamuelewi. Hapa Ngorongoro, hapa Ngorongoro, hapo Serengeti, huwezi kufika Ngorongoro wala huwezi kufika Serengeti bila kupita Karatu. Uongo? Hapo mbugani hapo kuna watu wanalala chumba siku moja dola za Kimarekani 5,000. Sijui mnanielewa? Dola za Marekani 5,000 kwa shilingi 2,800 ya Tanzania. Piga hesabu yake utajua watu wanalala chumba kimoja shilingi milioni ngapi kwa usiku mmoja. Mapato yote yanayopatikana hapa mbugani, hakuna mapato ambayo yananufaisha wananchi waliopakana na misitu hii ama hifadhi zetu za wanyamapori. Wananchi wa Karatu hawana sauti na mali asili ambayo Mungu aliweka kuwazunguka. Manyara mamilioni ya dola kila siku, Ngorongoro mamilioni ya dola kila siku, Serengeti mbuga ya wanyama. Lakini Lakini ukienda halmashauri ya wilaya Karatu, mapato yote ya Ngorongoro, mapato yote ya Manyara, mapato yote ya Tarangire yanakwenda serikali kuu Dodoma. Huyo mama yenu wa Kizimkazi aliyowaambia Lissu na serikali yake wanagawana, wananchi wa Karatu wanabaki masikini. Hapa mna vitunguu, nimesema hakuna msingi ama mfumo wowote wa kiserikali kusaidia vitunguu vya wananchi wa Mangola vikabadilisha maisha yenu. Mnaishia kwa manamba wa kulima vitunguu, lakini vitunguu havijabadilisha maisha yenu. Wakati Karatu inasimamiwa na CHADEMA, ushuru wa gunia moja la vitunguu ulikuwa shilingi 500. Uongo kweli? Sasa hivi wameingia CCM, ushuru wa gunia moja la vitunguu kwa mkulima ni shilingi 5,000. Uongo kweli? Wananchi mnanyonywa na hamuoni na hamjui. Tumeambiwa kuna madini ya gesi aina helium katika ziwa hili la Eyasi. Yale madini ni madini ambayo hayapatikani sana, ni madini ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni rare. Kuna cubic mita za kutosha za madini ya helium, hewa ya helium ziwa hili. Ziwa hili lina mafuta. Msubiri siku ambayo likikamilika mtashtuka mnaondolewa. Na waambie ndugu zangu, Karatu imejaliwa, mnalima kahawa, mnalima mbaazi, mnalima ngano, mnalima mahindi, mnalima maharage, mna ardhi nzuri inalimika kila kitu Karatu. Katika wilaya zenye neema ni pamoja na Karatu. Mji wa Karatu umekuwa mji wa gharama kubwa kwa sababu ya utalii. Uongo kweli? Lakini wananchi ninyi mnanufaika nini na utalii? Ili kweli serikali hii inashindwa kujenga barabara ya kutoka Shinyanga Meatu kule kuja Eyasi kuunganisha mpaka Karatu, barabara ya lami. Chama cha Mapinduzi kimeahidi kujenga barabara hiyo kwa zaidi ya miaka 25 iliyopita na hakijawahi kujenga. Tunasema nini ndugu zangu wananchi wa Eyasi, wananchi wa wilaya nzima ya Karatu? Tunahitaji kuiondoa CCM madarakani, kwa sababu rasilimali za nchi hii sio mali ya wananchi ambao Mungu alikusudia. Serikali za nchi, rasilimali za nchi zimekuwa ni mali ya viongozi wa serikali ya CCM. Wanabadilishana. Akija mama wa Kizimkazi inakuwa mali yake, akatoka akaja Kikwete, sijui akaja Magufuli, mali yao. Wanagawana rasilimali za nchi. Kila mahali penye rasilimali wanapewa wageni. Kabla ya kuja hapa nilikuwa kijiji cha Karo, katika ile kata ya ambayo na kijiji cha Karo inaitwa kata ya Endabash, pamegundulika dhahabu. Wananchi wameanza kulima dhahabu. Nimewaambia pale, haitapita miaka miwili wataondolewa, wataletwa Wachina, wataletwa wazungu, watakabidhiwa madini ya wananchi wa Karo. Uongo jamani? Wameshaletwa tayari. Hii ndio serikali yenu ya CCM inavyogawa rasilimali za wananchi. CHADEMA tunasema nini? Tunasema tunataka tuingie madarakani, kwanza tupunguze madaraka ya rais, tupunguze madaraka ya serikali kuu, madaraka mengi yapelekwe kwenye serikali za wilaya ziweze kuwanufaisha wananchi wao kwa mali asili ambazo Mungu amejalia katika maeneo yao. Tunakwenda kupambana. Tunajua Karatu mko watu wema, tunajua Karatu mnaelewa, na ninyi askari wetu polisi, naomba niwaambie kabisa, askari polisi ni baba zetu, wadogo zetu, dada zetu, ndugu zetu, tena ni watu wanafanya kazi ngumu sana. Lakini kelele yangu mbaya ya kwanza na polisi, nawaambia ninyi askari wetu wa polisi ndio mnaotumika kuwaibia wananchi kura zao. CCM bila polisi tunawatandika misa ya kwanza. Uongo kweli jamani? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba polisi wetu wanatumika vibaya kuiba kura za wananchi? Wanyoshe kidole juu. Nawaambia askari wetu, CHADEMA tunawapenda sana, Na hata serikali ya CHADEMA ambayo ndio serikali ijayo haitakwenda kutafuta askari Burundi ama Uganda. Polisi wetu hawa ndio watakaokuwa polisi katika serikali ya CHADEMA, serikali ya wananchi. Tunawaomba askari wetu wakasimame kwenye haki. Askari wetu mmekula kiapo, mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Kura ni mali za raia hawa. Uongo kweli jamani? Mnajisikiaje askari wetu mnaposikia manung'uniko ya wananchi hawa maelfu kwa maelfu ambao mmeiba kura zao, ambazo mmesimamia wizi wa kura zao, mkapiga watu mabomu, mkapiga watu risasi, mkaweka watu ndani, kura zikapotea, kuwarejesha watawala wa nchi hii wa Chama cha Mapinduzi ambao wanadhulumu haki za wananchi. Askari wetu tunawapenda. Hebu na ninyi safari hii tusaidiane, msituibie kura, simamieni haki katendeke, si ndio jamani? Askari wetu msikae CHADEMA wala msikae CCM. Tunawaambia bila ninyi hii nchi imeshabadilika. Bila askari wetu kutumia vibaya mamlaka yenu, hii nchi tunaibadilisha. Tunataka tukajenge taifa lenye viongozi ambao wanatambua maana ya Mungu, ambao wanamtanguliza Mungu katika utawala wa taifa. Tunataka chama ambacho kinakwenda kupunguza madaraka ya rais, kurudisha madaraka kwa wananchi. Wananchi hawa wanufaike na Ngorongoro, wananchi hawa wanufaike na Manyara, wananchi hawa wakaone faida ya helium iliyoko Mang'ola, wananchi hawa wakasimamia soko lao la vitunguu, watengeneze sheria za kuwalinda hawa. Inakuwaje mzalishe vitunguu vikauzwe Saudi Arabia, vikauzwe Dubai, vikauzwe Kenya, Somalia na Sudani? Mnashindwa kuwa na kitu kinachoitwa pack house. Yaani pack house ni nyumba ambayo inaweza ikafunga na vitunguu vyetu tayari kuingia kwenye masoko ya dunia. Inashindikana wapi? Tunatoa vitunguu ghafi vinakwenda Kenya, wanakwenda kuviweka kwenye mifuko, wanaandika made in Kenya, wanauza dunia nzima. Karatu mnaangalia, EASI tunaangalia, Mang'ola tunaangalia, CCM inaangalia. Hawa watu wetu wamekosa maarifa ya kubadilisha umasikini wa wananchi. Chama chenu cha CHADEMA, tunavyoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2025, tunakwenda kusimamia sera makini za kiuchumi, sera ambazo zitabadilisha maisha wa Tanzania. Bila kuimarisha uchumi wa nchi yetu, tutaendelea kuwa serikali ombaomba ambayo kila siku wanachojua wao ni kwenda nchi za nje kuongeza deni la taifa. Tuna madeni mpaka pwani, tuna na madeni ambayo watalipa watoto wetu na watoto watoto wetu, kwa sababu tuna viongozi wanaoshindwa kugeuza rasilimali zetu kuwa uchumi wenye nguvu utakaobadilisha maisha wa Tanzania. Ndugu zangu wa Karatu, ndugu zangu wa Mang'ola, leo sitaki kuongea maneno mengi, naomba niwachie neno moja. Tunaomba wanachama wote, tunajua Mang'ola yote wengi, asilimia kubwa ni watu wa CHADEMA, lakini natambua vile vile wengi wenu hata kadi za chama hamna. Uongo kweli? Wangapi mna kadi za chama? Hebu nyosheni kidole juu. Unaona? Wangapi wanapenda kuwa na kadi za CHADEMA? Onyesha kidole juu. Sasa kwa nini hamna kadi za CHADEMA? Nachoomba Mbowe, sasa hivi tunafanya zoezi la kuandikisha na kusajili wanachama wetu nchi nzima, ili tutambuane, tujue wingi wa wanachadema na nguvu waliokuwa nayo katika kujiandaa kuiondoa serikali ya CCM katika madaraka. Hatua ya kwanza, tunawaomba wanachadema, wanakaratu wote, kila mmoja awe na kitambulisho cha CHADEMA, kadi ya wanachama wa CHADEMA. Kuna mawakala watapita kusimamia zoezi la uandikishaji. Tafadhali kila mmoja akapate kadi yake. Jambo la pili, kutakuwa na zoezi la kuandikisha wapiga kura kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila mwananchi wa Karatu, kila mwananchi wa Eyasi, kila mwananchi wa Mang'ola, tafadhalini sana hakikisheni mnajiandikisha, hasa vijana wadogo ambao hawajawahi kupiga kura, ambao ndio maelfu na wengi katika nchi yetu, ambao nchi yenu ndio inayouzwa. Jiandikisheni tukaanze kutengeneza safu ya CHADEMA kuanzia vitongoji kwenda kwenye vijiji, kwenye kata na baadaye mwakani wa bunge na rais. Tatu, litakuja zoezi la kuandikisha wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Hakikisheni hasa vijana Na kina mama wote mnajiandikisha ili wote tuwe na silaha, wote tuwe na risasi za kura, tuwe na risasi za viparata za kupiga kura. Tukapige kura, sio kuiondoa CCM tu, tukapige kura ili tubadilishe maisha yetu, ili tubadilishe. Hilo ndio ombi langu kwenu maalum, ndugu zangu, ndugu zangu wa Mang'ola. Ninaondoka na wenzangu, tunaelekea Mbulumbulu, baadaye tutakuwa Karatu. Kesho tutapita tena kata yenu moja inaitwa Endamarariek. Majina yenu haya sijui ni ya Kifaransa, sijui ni ya Kichina. Ah, makali. Endamarariek. Ehe. Tutaanza asubuhi alafu tunaitafuta Ngorongoro. Kwa hiyo ni watu wema sana. Na washukuruni sana kwa kutusikiliza. Asanteni kwa kuja kwa maelfu. Msikate tamaa, tuko wote. Yako mambo mengi ya msingi ya kufanya kwenye nchi yetu. Tusiendelee kulalamika, tuchukue hatua mkononi. Kunja ngumi wananchi wa Mang'ola, kunja wote, kila mmoja tafadhali akunje ngumi. Asiyekunja ni mchawi. Na mimi naamini Mang'ola mna wachawi. Huku wachikaji vipi? Kunjeni askari wasikunje, maana mtaambiwa askari wao wanapendelea CHADEMA. Kunja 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 kunja, koroga bwana, acheni noma. Hebu koroga nione kama mko sawa sawa, bado mko sawa sawa, eh? Hebu kunja basi, kunja kunja kunja, tupate picha ya kimataifa kutoka kwa wananchi wa Mang'ola. Okay, kaa kama Mbowe, usimpige mwenzako ngumi, kaa chonjo kidogo. Mnaelewa eh? Ringa kidogo, legeza mkono. Haya, kunja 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 sasa. Kunja kunja. Kunja kunja, koroga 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 koroga. Koroga bwana. Simameni mama, simameni, simameni, korogeni bwana. Hebu simameni, korogeni tumalize mkutano huu. Watoto wangu hapo chini, simameni wote, kunjeni ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Nataka hii picha Samia kaone leo, aone kweli jasho limewatoka CCM Karatu ni balaa. Washikaji huko nyuma, hebu kunjeni washikaji, hebu kunja kunja. Kora, asante bwana. Hebu kunja. Ah, mbona mnabania? Okay. Kaa chonjo namna hii. Rusha ngumi juu, usimpige mtu kitosini ukasema Mbowe kasema. Koroga koroga koroga, peoples. Ah, hivyo kweli Mang'ola. Acheni noma bwana. Hebu kunja mshikaji, kunja mzee, kunja tufurahi basi. Haya, koroga kwa hasira ya kuiondoa CCM, wezi wakubwa wa rasilimali za nchi, madalali wa rasilimali za nchi. Kunja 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 kunja, ongeza kasi, ongeza kasi. Peoples. Peoples. Asanteni sana Karatu, asanteni sana Mang'ola, Mungu awabariki, mbaki salama, turuhusuni tuendelee tukapambana na wananchi, tutaonana baadaye. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.